Unajua sasa hivi toka tuanze kupata, wewe ukuwa hivyo, ukuwa na ndevu kiasi hicho.
Yaani inamaanisha kwamba hela nimepata.
Sasa hivi tunapiga kazi kweli kweli.
Lakini mimi bwana, unachoniuzi mimi ni kitu hichi. Hii kazi yetu inatupatia hela, lakini wewe kwa nini hapo unashindwa kurekebisha ofisi yetu bwana?
Ah, si watakuwa naruka juu.
Ili wewe uliweka la nini sasa hivi? Ungetoa kabisa, upige bati mwanzo mwisho, mteja anapokuja aruke kwa juu.
Ah, wataruka.
Kama hivi. Wanangu, habari yenu?
Ah, poa.
Kama kawaida kabisa.
Sasa sawa.
Kama kawa.
Shwari kabisa.
Upo uzima?
Upo.
Ah, wanangu, mimi hapa nilipo.
Samahani kidogo, njoo, samahani kidogo.
Kidogo
Hivi ndugu yangu kweli huyu mbona kaja katushobokea hivi? Au wewe kakujua?
itakuwa na hela.
Itakuwa naye. Kwa sababu ukimwangalia hiyo sura kweli ni ya bongo.
Itakuwa na hela. Itakuwa ni ya Tanzania, sio Bongo.
Ndugu yangu, kwani hiyo point yako kubwa kabisa unasemaje?
Alright. Mimi kiukweli nimepewa information za kwenu kwamba nyinyi ni wafanya biashara na ni mawakala ambao kiukweli mnatengeneza pesa kwa wakati mfupi sana. Na mimi nikasema ya kwamba kutokana na life is change kwangu, nikasema ya kwamba nikawatafute wanangu hawa mawakala hawa wanipatie angalau madollars na mimi nipande ndege.
Yaani we
Ndoto yangu ni kusafiri kwenda nje ya nchi.
ndio sisi ni wafanya biashara. Sema sasa hiyo biashara tuletee iko wapi?
Ah, mimi hapana, nyinyi ndio mnao biashara huko.
Unaye mkononi au ndio hiyo?
Ah, sasa njoo njoo.
Hivi eh.
Huyu bwana unasikia? Huyu mimi nilichomuelewa kwamba anataka tukampigie marumaru kwake. Sio anaelekeza chini marumaru.
Ah, sasa ndugu yangu sisi Ngosha tumekuelewa. Naona umetuelekezea chini. Ulikuwa una nyumba labda ya kupigiwa marumaru.
Don't marumaru, my brother.
Ndio.
This is life and the change.
Kaka kizungu hapo.
Yes, kwa sababu mimi nataka hela na natafuta wale watu ambao wanacheke huko.
Ndio.
Ah, yani biashara hii.
Ewa.
Ah, sasa wewe njoo samahani, samahani.
Ah.
Sasa umeona huyu bwana, mimi nimemuelewa kitu kimoja.
Ndio. Yes.
Sisi wafanya biashara wa vidole nje huko.
Vidole Zimbabwe huko.
Sasa hivi vidole vyake umeviona hivi? Ndugu yangu.
Ah.
Kwa hivi vidole kweli tutatoboa kweli tutaenda?
Njoo tuvitathmini kidogo bwana. Sasa kwa hiyo vidole vyenyewe viko wapi? Labda ungetuonyesha.
Look what is here.
Njoo kidogo kidogo. Sasa hivi kweli mimi nakwambiaje? Hivi vidole bosi mwenyewe anadharau hivi vidole au tangawizi hizi?
Ah, ndugu yangu, kwa hivyo vidole mimi sioni kama tutatoboa. Sasa vidole ukiangalia vimepauka, afu vidole nakwambia kama tangawizi.
Ukiangalia kabisa kile kidole gumba kile kidole kama hoho kweli kitachukuliwa kile.
Hivyo vidole hatuwezi kuuza ndugu yangu.
Afu cha mwisho kile kimeelekea hivi kulia.
Ah, kwa hivi vidole hatuwezi kufanya biashara.
Sasa bwana mkubwa, sisi bwana tumekaa tumeongea hapa kidogo, tumeona bwana hivyo bosi atakata hivyo, sio vidole hivyo, atasema ni tangawizi kwa sababu vidole vimepauka sana.